Karibu mpenzi mtazamaji wa NHIF Online TV. Na leo tupo na kipindi ambacho kitahusisha majadiliano kuelekea siku ya wanawake duniani. Na katika majadiliano haya tutakuwa na kauli mbiu ambayo inasema ubunifu wa mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Katika mahojiano hayo pia tupo na wataalamu kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya na watajitambulisha kwa majina yao na vyeo vyao ili tuweze kuwafahamu. Karibu.
Asante, naitwa Irene Kataraia, ni mwenyekiti kamati ya wanawake chama cha wafanyakazi TUGHE, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. By profession ni mchumi, niko idara ya uwekezaji.
Karibu.
Nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Grace Temba, ni mkurugenzi wa fedha Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa sasa.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Yusta Mandara, ni meneja utawala katika Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Asanteni sana. Kama mlivyowasikia, hao ndio wataalamu wetu ambao tutakuwa nao kwenye mahojiano haya ambayo yatakuwa yakihusisha sana sana swala zima la namna wanawake wanavyoweza kuwezeshwa kupitia teknolojia na mabadiliko haya ambayo yanaendelea. Tukienda kwenye swala la kwanza, swala la kwanza linasema kwamba kuelekea siku ya wanawake duniani, nini mtazamo wako kwenye swala la uwezeshwaji wanawake kwenye taasisi yako? Naomba tuanze na Irene.
Asante. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni kati ya waajiri ambao wanatoa fursa sawa kwa mwanamke na mwanaume. Ambacho kinamtofautisha mmoja na mwingine ni bidii yake katika kazi, utendaji wake, ana kazi yake ndio inamtambulisha awe ni mwanamke au mwanaume, kazi yake ndio inayo define wapi awe na nini afanye. Kwa hiyo uwezeshwaji wa wanawake kwenye taasisi yetu ni mkubwa, pamoja na mafunzo mbalimbali ambayo tumekuwa tunapata mara kwa mara, pamoja na support ya mwajiri kwenye kushiriki maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Hii ni pamoja na kusupport kuanzia sare, kuanzia ushiriki na mafunzo. Kwa hiyo mtumishi mwanamke kwenye taasisi yetu anathaminiwa na anapewa fursa. Hakuna limit kwenye wapi anaweza kufika, ni juhudi yake ndio inamchagulia wapi awe.
Sawa sawa. Yusta, karibu sana. Kama meneja wa utawala ambao unatoka kwenye idara ambayo inahusiana na swala zima la watumishi, je, ni nini wewe pia mtazamo wako kwenye swala zima la uwezeshaji wa wanawake kwenye taasisi yako?
Asante. Mimi kama kiongozi na nimetoka katika kurugenzi ya rasilimali watu na utawala, ninalizungumzia swala hili kwamba katika Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya watumishi wote wanathaminika na wanatambulika. Ni kama alivyosema aliyetangulia kusema mwenzangu Irene kwamba juhudi ya mtumishi, bidii na kutimiza malengo na majukumu aliyopewa yanachangia katika kumfikisha mtumishi katika uongozi wa juu zaidi. Na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya unawathamini watumishi wote, si kwa jinsia zote, na hata wanawake walioko kwenye Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya wanathaminika na wanatambulika. Mwajiri amekuwa akitoa nafasi za, sisemi kama ni za upendeleo, lakini za kuzingatia juhudi na uwezo wa mtumishi husika katika kuwekwa katika nafasi za juu za uongozi. Na mpaka sasa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya una jumla ya watumishi wanawake 12 ambao wako kwenye ngazi za juu za uongozi, nikimaanisha ngazi ya meneja pamoja na mkurugenzi, na wako katika ofisi makao makuu pamoja na ofisi zetu zilizoko mikoani. Na vile vile mwajiri amekuwa akiwezesha katika shughuli mbalimbali zinazohusisha wanawake, ikiwemo sikukuu hii ya wanawake duniani ambayo tunaenda kuiadhimisha tarehe 8 Machi mwaka huu 2023. Mwajiri ameweza kuwapatia wanawake hawa sare pamoja na kuwawezesha kuhudhuria sherehe ambazo zinaadhimishwa nchi nzima kusherehekea hii siku ya wanawake duniani.
Asante sana mkurugenzi. Grace, imezungumzwa hapa ambavyo namna NHIF inawezesha wanawake. Wewe ni kati ya viongozi ambao wameweza kufanikiwa kufika hatua kubwa sana kwenye taasisi yetu ya kuwa mkurugenzi. Je, wewe unazungumziaje swala zima la uwezeshwaji wanawake kwenye taasisi yako?
Okay, nashukuru. Katika Mfuko wa Taifa Bima ya Afya, mwanamke anathaminiwa. Anathaminiwa na hakuna upendeleo, hakuna ubaguzi. Mwanamke yeyote atakayeonyesha uwezo wake, kwa maana uwezo wake katika kufanya kazi ambayo amepangiwa, Iwe katika eneo lolote lile, basi atapata nafasi pale ambapo nafasi itatokea, kama ni ya uongozi, kama ni ya kwenda masomoni. Mwanamke habaguliwi katika Mfuko wa Taifa Bima ya Afya. Kwa hiyo naweza nikasema pia kwa kupitia ushuhuda wangu kwamba nimekuwa Mfuko wa Taifa Bima ya Afya kwa miaka kadhaa, nikianzia kama mkaguzi tu wa kawaida, mkaguzi msaidizi. Lakini kwa juhudi ambazo nimezifanya, kwa maana kufanya kazi zangu, lakini pia kujiendeleza kimasomo, nimeona kwamba kwa sababu sikuona kama kuna kitu ambacho kama nimefanya ili kuweza kumplease mtu, lakini ni kitu ambacho nimeona kwamba kwa yale matendo yangu ambayo nilikuwa nayafanya katika shughuli zangu mbalimbali ambazo nimepangiwa katika ukaguzi wa ndani, lakini pia baadaye nikahamishwa kwenye idara ambayo naisimamia kwa sasa, ni kitendo cha wewe kwanza kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kujiendeleza. Kwa sababu unaweza ukafanya kazi kwa bidii lakini ukawa huna sifa za kuweza kuwezesha wewe kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo katika Mfuko wa Taifa Bima ya Afya, kama walivyosema wenzangu waliotangulia, mwanamke anapewa nafasi sawa kwenye mafunzo, kwenye ajira, kwenye kupandishwa cheo na nafasi yote ambayo inatokea iwepo, kama uwezo wa shirika upo, basi mwanamke anapewa nafasi. Na vile vile pia nimeona katika miaka yangu kuwepo katika Mfuko wa Taifa Bima ya Afya, kuna wakati mwingine inawezekana taasisi ina ufinyu wa bajeti, bajeti haitoshi. Lakini mkurugenzi mkuu amekuwa akidiriki pia kuwezesha mafunzo ya wanawake, hata kwa mwaka mzima ukafanyika mafunzo mamoja tu ya wanawake, ili kuweza kuwapa wanawake nafasi zaidi ya kuweza kupata yale ambayo wanatakiwa kuyapata katika jamii. Nashukuru.
Asante sana. Huu ni ushuhuda mzuri sana na inatupeleka kwenye swali letu la pili. Swali letu la pili nasema, je, wanawake mnahusishwa vya kutosha katika mabadiliko ya teknolojia ndani ya taasisi yenu? Hili naomba nilipeleke swali moja kwa moja kwanza kwa Irene.
Ni kweli dunia ya sasa ni dunia ya tehama, ni dunia ambayo mabadiliko ya teknolojia hayakwepeki katika kutenda kazi kwetu, lakini pia hayakwepeki katika maisha yetu ya kila siku. Ni kweli mfuko wetu ili kuwa na ufanisi, maanake tunahudumia jamii yote ya Watanzania, hatukwepi kuwa na tehama. Na mabadiliko yanapokuja, kwa sababu watendaji wote tunaitegemea tehama kwenye utendaji wetu, basi wote tunakuwa involved, iwe ni mwanamke au mwanaume, as long as unatakiwa kudeliver na ile mifumo ndio inayokuwezesha kufanya kazi zako, kuweza kumhudumia Mtanzania ambaye yuko Songwe, muda huo huo umhudumie Mtanzania ambaye yuko Kagera, muda huo umhudumie Mtanzania ambaye yuko Zanzibar. Yote yanawezekana kwa sababu ya tehama. Kwa hiyo mabadiliko yanayotokea ni lazima yanahusisha watumishi wote ili tuweze kuendelea kufanya kazi zetu kwa ufanisi. Kwa hiyo mabadiliko yanayoendelea tunashirikishwa. Mabadiliko ya teknolojia yanatusaidia kwenye utendaji wetu kazi, lakini pia kwenye kuendeleza vipaji vyetu ili kuwa tayari pale soko linapotuhitaji kuelekea usawa wa kijinsia.
Naam, asante sana kwa maelezo hayo.
Asante.
Yusta, kwenye hilo hilo swali la kwamba je, wanawake wanahusishwa vya kutosha katika mabadiliko ya teknolojia, kama meneja ambao anatoka kwenye kitengo cha rasilimali watu, hili wewe unalizungumziaje?
Asante. Kwa swala hili la teknolojia, Mfuko wa Taifa Bima ya Afya hauko nyuma katika teknolojia, kwa sababu tunajua sasa hivi ulimwengu tuliopo ni ulimwengu wa teknolojia. Na watumishi wote wamewezeshwa ili waweze kufanya kazi zao kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Na ili kuweza kutimiza majukumu yao kwa kutumia teknolojia hiyo, watumishi hao wamepata mafunzo mbalimbali kulingana na majukumu ambayo wanatimiza. Hii yote ni katika kuwajengea uwezo wa kuweza kutumia hizi teknolojia. Kama alivyosema mwenzangu ni kwamba dunia sasa ni dunia ya teknolojia, kila kitu sasa hivi kinafanyika kutumia teknolojia. Tuna mifumo mbalimbali ambayo imeanzishwa kwenye mfuko. Hii yote ni kuhakikisha kwamba mtumishi anaweza kufanya kazi yake kwa kutumia teknolojia hiyo, ikiwemo mwanamke. Kwa hiyo kwa upande wa teknolojia, mwajiri Mfuko wa Taifa Bima ya Afya ameweza kuwawezesha watumishi wote ikiwemo wanawake wako kwenye mfuko na katika kutimiza majukumu yao kikamilifu na kuweza kutimiza malengo ambayo wamewekewa na mwajiri.
Asante sana. Ni maelezo hayo ni mazuri na kweli tumeweza kuelewa namna gani ambavyo taasisi yetu ya NHIF inawawezesha wanawake haswa na hii kasi ya mabadiliko ya teknolojia inapoendelea. Sasa swali ambalo linafuata baada ya hapo, hili swali naleta kwenu wote. Je, ni changamoto zipi sasa mwanamke huyu anaweza akazipitia na kuja kwenye swala zima la haya mabadiliko kwenye shughuli zake za kila siku, ziwe nyumbani ziwe kazini? Ni changamoto zipi ambazo anaweza kupitia? Labda kwenye hili naomba tuanze na Grace.
Okay, nashukuru mwezeshaji. Teknolojia inakuwa kwa kasi. Inakuwa kwa kasi kwa sababu ni kwamba kila siku kuna jambo jipya kwenye teknolojia.
Kwa hiyo kama mwanamke, changamoto ambazo tunazipitia ambazo pia zinaweza kuwa fursa ni kwamba unaweza kuwa unahitajika kufanya kazi saa zozote. Kwa sababu kama mfuko wa taifa bima ya afya, tunatumia mifumo mbalimbali. Kwa hiyo whether uko ofisini ama uko nyumbani ama uko barabarani, uko likizo, unawezekana ukawa unahitajika kufanya jambo fulani kutumia hiyo teknolojia. Kwa hiyo changamoto ambazo tunazipitia ni kwamba inatakiwa sasa uweze kujua unaweza kugawa vipi masaa yako hayo machache, kwamba saa hizi nifanye kazi za ofisini, saa hizi nifanye kazi za nyumbani, saa hizi niangalie watoto, saa hivi niwe na nimeweka muda wangu kwenye mambo yangu mengine ambayo sio ya kiofisi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini kama mwanamke lazima uweze kujua manufaa ya hiyo teknolojia na madhara yake ni yapi. Kwa hiyo pia kwa wanawake ambao wameweza kuchukua nafasi ya kuona hii teknolojia inavyokuja na kuweza kuzitumia, unaweza kuwa uko ofisini lakini unafanya mambo yako mengine. Kwa maana kwamba inawezekana uko ofisini lakini ukatuma message moja tu biashara yako ikaenda somewhere na ikaweza ikafanya kitu kikubwa tu katika maisha yako. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini kama mwanamke cha muhimu sana ni kuhakikisha kwamba kwanza kasi ya teknolojia ikuachi nyuma, unaenda nayo lakini unaangalia kizuri kipi, kibaya kipi na kikusaidiaje wewe kama mwanamke ili kuweza kwenda mbele zaidi. Nashukuru.
Kuna swali moja la msingi sana. Tuna mabinti ambao ndo wanakuwa, wana malengo, wanatamani wafike sehemu. Sasa nataka nikurudishe nyuma wakati wewe ni binti. Je, ungependa mtu akupe ushauri gani ambao ungeweza kusaidia kwenye maisha yako leo hii kwa maneno machache sana? Karibu.
Asante. Nilipokuwa binti, nina watu ambao waliniambia unaweza. Kwa hiyo ambacho ninamshauri huyu binti wa leo ni kwamba chochote kile unachotaka kufanya, jua unaweza. Unachohitaji ni kuwa na nidhamu na persistence, kwa sababu unaweza kuwa na nidhamu na kitu lakini ukafanya mwaka huu, mwaka unaofuata ukaacha. Kwa hiyo weka nidhamu, alafu weka persistence, alafu shikilia, kwa sababu maisha yana fursa nyingi, zinaweza zikaja fursa 50 mbele yako, lakini ipi unaishikilia? Kwa sababu ukishikilia zote 50, leo utaweka nguvu kwenye hii, kesho utaweka kwenye hii, alafu wakati unaweka nguvu kwenye hii, hii nyingine inachelewa. Kwa hiyo chagua pale ambapo unaona karama yako na kipaji chako kiko, alafu shikilia hapo, weka bidii. Kitu ambacho ningeshauriwa hiki nikiwa binti, najua ningekuwa zaidi ya nilivyo. Lakini pia ukimuona binti ambaye anaweza, na yule hata ambaye unamuona anadhani hawezi, kumbe ana uwezo, basi mwambie. Tumia hiyo nafasi kumwambia unaweza binti, nenda.
Asante sana. Karibu Grace.
Okay, nashukuru mwezeshaji. Labda niseme kwamba kwa mujibu wa swali lako kwamba wakati nikiwa binti ningetamani niambiwe nini kama binti. Ningetamani mtu aniambie kwamba hebu fanya vingi zaidi Grace. Tumia muda wako katika ubinti, fanya vitu vingi zaidi. Nasema hivi kwa sababu unajua ni kweli tunaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Lakini kwa tofauti kubwa sana kati ya mwanamke ambaye alifika level fulani ya kielimu ama ya kimaisha ndo akaingia kwenye ndoa. Mabinti wengi wamepata changamoto kwa kuingia kwenye ndoa wakati bado anasoma labda degree ya kwanza ama anasoma degree ya pili au ndo ana mambo mengi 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 wakati tayari kwenye ndoa, kwa sababu ukishaingia kwenye ndoa unakuwa na mambo ambayo tayari yameshakubana. Kuna familia pia nataka uiangalie pale kwa karibu. Kwa hiyo na ningeshauriwa kama labda Grace, hebu fanya mambo mengi zaidi, hebu tumia muda wako ambao ulikuwa na kama nimepoteza muda kidogo hapo nyuma. Tumia muda wako zaidi kwa kusoma zaidi, kufanya vitu vingi zaidi, labda ningekuwa katika nafasi nyingine zaidi. Lakini kama nilivyosema awali kwamba elimu haina mwisho. Inawezekana yuko binti ambaye ameshavuka ubinti, yuko ngazi ya mbele, asikate tamaa kwamba kwa sababu sikufanya hii kwenye ubinti basi ndo nimeshamaliza, ndo nimeshaisha. Lakini bado katika nafasi aliyoko, katika umri aliyoko, weza ni mtu mzima, kuna kitu anaweza kufanya kama mwanamke na akaweza kujisogeza mbele zaidi. Nashukuru.
Asante sana. Karibu Yusta.
Asante sana. Mimi jambo ambalo ningependa wakati nikiwa binti niweze kushauriwa,
Mm.
Ndio.
Kushauriwa.
Yes.
Jambo la kwanza ambalo ningependa wakati nikiwa binti kushauriwa ni ku manage muda. Muda. Tunaambiwa time is money. Time is money. Kwa hiyo kwa kipindi hicho nadhani wakati ukiwa binti bado unaona kwamba una muda wote. Kwa hiyo kuna ile kujisahau. Kwa hiyo kwa kipindi kile unahitaji mtu zaidi wa kuweza kukucoach, yani kukuhamasisha mara kwa mara kwamba muda unaenda, muda unaenda. Kwa hiyo tumia muda wako vizuri. Ningependa kwa kipindi kile ningepata mtu ambaye angeweza kunicoach kwamba Time is money, kwa hiyo tumia muda wako vizuri katika kujihakikisha unajiendeleza kimasomo katika kipindi hiki au umri huu umeshafikia ngazi fulani ya elimu, na katika kipindi hiki uwe katika nafasi fulani ya kazi, ajira, mpaka kufika hapa. Yani ile coaching ya mara kwa mara na reminder kwamba muda unaenda, unahitaji kuenda na muda ili mpaka ukifika umri fulani umefikia hatua ngazi fulani katika maisha yako.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, kitu kikubwa ambacho tunaweza tukaondoka nacho leo ni kwamba mwanamke ambao sasa hivi unazidi kukua au tayari umeshafika hatua fulani, unatakiwa uwe na juhudi katika kitu unachokifanya, ujitume kwenye kitu unachokifanya, na pia fanya vitu vingi mapema wakati bado wewe ni mdogo, kwa sababu muda si rafiki. Hadi siku nyingine tukutane tena hapa hapa kwenye mjadala yetu ambayo itakuwa inagusia mambo mbalimbali. Na leo katika mjadala wetu tulikuwa tunazungumzia swala zima la uwezeshwaji wa wanawake kuelekea siku ya wanawake duniani kwenye kauli mbiu ambayo inasema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Asante sana. Kwa niaba ya timu nzima, naomba niwatakie siku njema.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.